Kikaoni akawaambia amebuni bomu lenye uzito wa kilogramu 0.45, yaani gramu 450, ambalo litahifadhiwa ndani ya mwili wa binadamu sehemu ya kutolea haja kubwa. Litaingizwa na kusogezwa kwenda ndani mpaka umbali fulani aliofanyia utafiti tayari ya kwamba bomu hilo litakaa vizuri bila kuleta shida yoyote. Amechagua kulificha bomu hilo katika njia ya haja kubwa kwa sababu ya joto lililopo katika eneo hilo ni tofauti na maeneo mengine. Joto lililoko huko halitaathiri bomu lake kabla ya wakati husika uliopangwa kulipuka bomu hilo. Na kwa vile ni kijibomu kidogo na kinalipuka kikiwa kinatokea kikiwa ndani ya mwili wa binadamu, basi usidhani ya kwamba hakitakuwa na madhara makubwa. Hapana, kwa uhakika bomu hilo likilipuliwa, mlengwa au walengwa wataathirika vizuri tu kama wametandikwa na bomu lingine la kawaida unalolijua wewe. Na ubora wa bomu hilo ni kwamba mashine yoyote ya ukaguzi itashindwa kubaini kuwa mtu ameficha bomu ndani ya mwili.